Jumba hilo Ijumaa. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na Rais William Ruto ameonya watumishi wa umma wanaotumia vyeti ghushi kuvisalimisha na kurejesha fedha walizopata. Aidha, rais ameagiza idara ya upelelezi ya DCI na tume ya kupambana na ufisadi EACC kuwachukulia hatua wafanyikazi hao mara moja. Mwanahabari wetu Sofia Ali anatukunjulia ama anatuelezea zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wimbo wa taifa tukifuatilia na wimbo.
Akihutubia kongamano kuhusu mswada wa matumizi ya fedha katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi, Rais alichukua hatua hiyo kutokana na uhaba wa rasilimali nchini kuelekeza Wizara ya Utumishi wa Umma kupunguza matumizi ya pesa za umma.
Following extensive consultations around the country, we agreed as a people of Kenya that this situation cannot continue. We have to stop living dangerously and beyond our means.
Aidha, amewaonya wafanyikazi wa umma wanaotumia vyeti ghushi. Hayo yanajiri mwaka mmoja baada ya Wizara ya Tume ya Utumishi kugundua ya kuwa zaidi ya wafanyikazi 2,000 wa umma kupatikana na vyeti ghushi.
In 2022, we had a fiscal deficit of a trillion, meaning we were seeking to spend a trillion which we didn't have. We pulled it to 800 billion. We pulled it again to 600 billion. As we go towards, in the next 3 years, as we go towards having a wage bill to revenue of 35%, I will equally be driving to get a balanced budget.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amehakikishia Rais Ruto kushirikiana naye kuondoa maafisa serikalini ambao walitumia uongo kuingia katika serikalini.
Unajua mimi rais, hii maneno ya makaratasi sishughuliki sana naye because mimi sitaki kwenda hiyo barabara ya kwenda River Road. Mimi natosheka na ile kidogo niko naye. So when I've been complaining that I'm feeling lonely at the top because my boss has 3 degrees, Controller of State House has 3, nani kila mtu mimi niko na kamoja. So hii watu ya River Road wamekuwa wakinitafuta. Sema sasa wewe naibu wa rais unalalamika nini? Tumesaidia watu wengi. Tumesaidia fulani, tumesaidia fulani, tumesaidia fulani. Rais, hawa list hiyo nitakupatia ile nimepewa.
Mwenyekiti wa Tume ya Idara ya Mishahara ya Wafanyikazi wa Umma Lynn Ngetich amesema majadiliano yao ya mswada wa matumizi ya fedha ambayo ilichukua siku 3 kwa sasa imepata njia mwafaka ya kusaidia serikali kupunguza matumizi ya pesa ya umma kufikia kiwango kinachohitajika ya asilimia 35 kufikia mwaka wa 2028.
Your Excellency, we are extremely grateful for your leadership in this wage bill discourse. The next generation is watching our footsteps. We then can agree here and resolve not to bequeath to them an unsustainable wage bill.
Rais ametoa makataa ya siku 21 kuwasilishwa kwa ripoti hiyo. Sofia Ali nikiripotia runinga ya KTN.
Waziri kwenye Wizara ya Utalii Daktari Alfred Mutua amesema serikali